Sasa meza kuu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 145 na 146 inatamka kwamba serikali ya mtaa ni chombo cha haki na mamlaka ya kushiriki na kushirikisha wananchi katika kupanga shughuli za maendeleo. Na kimsingi serikali ya mtaa ndio mwanzo hasa wa serikali. Kwa hivyo mnayo mamlaka makubwa katika kuhudumia umma. Na nafasi zetu sisi ni watumishi wa umma. Nafasi ya serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji wa kata na mtaa ni utumishi wa umma. Ukurasa wa 31 kifungu cha kwanza na cha pili F unatambua hayo kwamba sisi kama watumishi wa umma ni lazima tutende kwa maadili. Lakini kingine cha muhimu ambacho kwa nafasi yangu nadhani ni vyema nikiseme ni mawasiliano na mahusiano mazuri. Sisi kama serikali tusijitenge. Tukisema sisi ni wenyeviti wa serikali ya mtaa, tusiwatenge watendaji wa kata, tusiwatenge watendaji wa mitaa. Tunazungumza lugha moja sisi kama serikali, kwa sababu lengo ni moja, ni kwenda kutatua kero na changamoto za wananchi kwenye mitaa yetu. Lakini tunakaa kwenye vikao vya pamoja. Tusipoongea vizuri, hakuna hata moja litakwenda. Tukija kupimwa, itaonekana hatujafanya kitu. Wekeni utaratibu mzuri wa mawasiliano, wekeni utaratibu mzuri wa mashirikiano, mkijua serikali ni moja, serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna serikali nyingine ambayo tunaitumikia sisi kama wenyeviti wa serikali za mitaa, kama watendaji wa kata na mitaa. Imegusiwa hapa, mwenyekiti anatuhumiwa kuuza eneo la Songas, mambo ya 10%. Sasa nadhani kikao hiki na semina hii ya makabidhiano ya muhuri itakuwa ni tanuru la kutufanya tuwe wapya. Ni kama dhahabu kwamba ili ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto. Kwa ninaamini tukitoka hapa sisi ni dhahabu, tunakwenda kufanya kazi vizuri kwa uadilifu mkubwa, kujenga heshima ya Mheshimiwa Rais, kujenga heshima ya mkuu wa wilaya na sisi wote. Lakini ni matamanio ya kila mmoja wetu hapa kwenda kufanya kazi vizuri, kusimamia majukumu yetu sisi kama viongozi wa ngazi ya msingi ya serikali. Swala jingine ambalo ningetaka nisisitize ni swala la muda. Wenzetu waliofanikiwa sana ambao tunajifunza kwao, wamefanikiwa kwa sababu wanalinda muda. Kuingia ofisini, kutoka, lakini haitoshi kuingia tu na kutoka kwa muda, lakini namna ambavyo tunahudumia wananchi. Mwananchi anakuja na kero ambayo kwa kweli inapaswa itatuliwe kwa haraka. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hayupo, katoka. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana sababu na nini? TWENDENI TUKAHUDUMIE WANANCHI KWA WAKATI. Twendeni tukabebe matatizo na shida na changamoto za wananchi kama msingi wa utendaji wetu wa kazi kama wenyeviti wa serikali za mtaa. Na mfahamu wenyeviti kwamba Yote ambayo tunayafanya ambayo yako kwenye mwongozo wa utendaji wetu, hatuyafanyi kwa matamanio yetu. Hatuyafanyi kwa matamanio yetu hata kidogo. Tunayafanya kwa sababu ni wajibu, ni lazima. Hatufanyi kutoka nyumbani, una matamanio yako, una fikra zako, basi unafanya unavyoweza. Tutakuwa tunakwamisha serikali kwenye eneo lako. Kwa hiyo twende tukafanye kazi, tukatatue changamoto za wananchi kwa wakati.